Karibu.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani?
Salama.
Vipi, mnaendeleaje?
Ah, kweli mama, tunaendelea vizuri.
Karibu sana mwanangu.
Ah, nimekuja mamangu, nikuombe kitu kimoja. Mimi nilikuwa naomba mama nikutoe hapa tuende tukaishi wote nyumbani. Nitajisikia furaha sana kuona mimi naishi na Mponji, naishi na wewe.
Mimi niende kuishi na yeye kule? Ah, mimi nimekubali mwanangu. Yaani mimi sina hata kipingamizi. Yaani utakachoamua wewe, mimi natiki moja kwa moja mwanangu.
Nimefurahi sana mama kwa kukubali kwenda kuishi na mimi.
Labda wewe kama wewe, lini unatamani nije nyumbani kwako kuishi?
Mama, yaani mimi niko tayari hata sasa hivi tuondoke wote.
Kwa sasa hivi itakuwa ngumu kwa sababu huu si unajua mji. Lazima nipange pange vitu vyangu, niweke mazingira sawa. Mimi hata wiki haipiti nitakuja.
Yaani nilikuwa natamani ungeniambia sasa hivi tuondoke wote, yaani ningefurahi zaidi hapa. Utaniambia siku mbili sio ukakaa ukanisahau tena ukakataa kuja kwangu.
Hamna shida, mimi nitakuja.
Mama, yaani nitafurahi sana kuona umekuja kuishi na sisi pale kwa sababu Mponji mwenyewe namuona kama hayuko sawa. Nahisi ni kwa sababu wewe mama yake upo mbali sana.
Haina shida yule, alafu unajua amezoea kukaa karibu sana na mimi yule. Kwa hiyo hata kama unamuona kidogo hayuko nani, jua kwa sababu hiyo tu. Alafu nasikia yule mwanamke kaondoka.
Ah, Mage. Ndio mama.
Umeona eh?
Mage ka toka kidogo kaenda nje ya nchi. Kamfuata mama yake.
Kaenda nje ya nchi?
Ndio.
Hivi wale wana hela ya kwenda nje ya nchi?
Hela ipo ya kwenda huko. Ipo.
Sinasikia hela nyingi sana kama.
Ndio, ni hela nyingi lakini amezitafuta amezipata, na kama unavyojua yuko na mamake, kwa hiyo wanasapotiana na mamake mpaka hela inapatikana.
Kwa hiyo amezichanga changa ili mradi tu aende huko. Aise. Haya, hamna shida mamangu.
Nimefurahi kusikia hivyo mama. Basi mimi nakusubiri kwa hamu sana mamangu, nikae karibu na wewe kama hivi mamangu.
Na mimi mwenyewe najisikia raha.
Tule wote muda wote nikiwa wewe na Mponji.
Ah, hamna shida. Yaani mizali ameondoka yule, kila kitu kitaenda sawa. Yaani mimi nimefurahi sana kwa mwanangu kuamua kufanya hivyo, alafu na ule ibilisi kuondoka. Nimefurahi sana.
Basi sawa mama, nimekuelewa. Ngoja mimi nikuache. Mchana huu sasa hivi nataka niwahi nikampikie mume wangu.
Na leo weekend kwa sababu juma zima ili wewe uko kazini. Kwa hiyo leo weekend ni nzuri kumpikia mume wako.
Haya sawa mama, kweli.
Kila la heri mamangu. Nisi nimefurahi sana.
Tulia hapo hapo. Ehe. Unajikuta nani kwanza? Hmm? Unajikuta nani vile dada? Kiko wapi ulichokuwa unajivunia? Kuongea kote kule kubwabwaja kiko wapi? Hmm? Haya, usichokijua dada. Mponji ndo huyo kashakuwa kwangu. Ndoa ndo hiyo ninayo na ninatamba nayo. Haya, na huyo aliosema, oh, mimi tushikamane, tuungane, yuko wapi sasa hivi? Mwenzako sasa hivi anakula upepo mzuri wa Marekani. Haya wewe, huo upepo gengeni kwako unakusaidia nini sasa hivi?
Hebu nenda kwenye point. Naona tunaongea sana kama chizi. Nini? Ongea point, unasemaje au unamaanisha nini?
Aha.
Naongea na wewe hapo, ambaye dada wewe ukitoka umesafiri unajisifia mtaa mzima wanajua umeenda Mabibo kufata nyanya, kufata viazi. Haya, kiko wapi? Oh, moyo wangu una amani. Haya, hiyo amani ya kwenda Mabibo kupanda bajaji Bukujelo ndio hiyo amani. Haya ndugu yangu, lishakukuta unalo hapo na linakuuma nusu likutoe roho.
Sikia nikwambie, yaani siku zote wewe unafosi furaha, alafu furaha huwezi kuipata abadani. Sofi, nakuapia kwa Mungu, kama mimi niko hai, Mage yuko hai, Sofi huwezi kupata furaha hata siku moja. Hiyo furaha yako ni ya muda tu. Unachukulia ndoa kuitafuta, Ndoa unaisaka siku zote. Kitu kizuri kinatoka kwa Mungu, sio? Unaelewa? Yaani direct tu kinakuja, sio kwa kuitafuta na kwa kuing'ang'ania. Unatumia nguvu nyingi, Sofi. Yaani ni kama ndoa ni kweli kabisa, ile ndoa ingekuwa ya kwako ungeipataga toka mara ya kwanza, sijui unanielewa? Lakini mixa kwenda kwa waganga, mixa kufanyaje? Hiyo ndoa hiyo sio ndoa, shoga yangu, hilo ni bomu na kuonea huruma sana kwa hilo bomu unaenda kulivaa, maana punde sio muda mrefu litakulipukia.
Bomu eh? Litanilipukia usichokijua. Hilo bomu unalozungumzia wewe dada, mimi mwenyewe ndo mtegua mabomu. Sijawahi wekewa bomu nikafeli kulitegua. Kaa ukijua hilo. Kwa hilo bomu kumbuka, litakujia wewe la machozi. Utalia, utanengeneka na usipate msaada. Upo dada? Halafu siwezi kubishana sana na wewe sababu najua wewe akili zako zinaishia tu gengeni, kushikashika ndizi, kushikashika maparachichi ndio zinakoishia. Ila kwa level yangu mimi sio kubishana sana na wewe. Kwa naomba usinichoshe dada. Ila habari ndio hiyo, ndoa ninayo hapa mjini na ninatamba nayo, Mponji tayari yupo. Kaa ukijua hilo, huwezi kunisumbua.
Mshenze, na tutaona hiyo ndoa kama itadumu. Nyo, eti ndoa nayo na ninatamba nayo. Subutu, labda sio mimi Timage. Huwezi kuipata hiyo ndoa abadani. Mshenzi wewe.
Karibu mama.
Asante sana. Nishakaribia.
Mponji, mbona uongee chochote ufurahi mama kuja hapa?
Karibu mama.
Mbona unaonekana huko sawa? Huyu ana matatizo ya kuumwa na kichwa tokea yupo mdogo, kwa hiyo sio tatizo.
Mama, hebu achana na Mponji mama. Naona tu hayuko sawa kidogo, ila atakuwa sawa. Karibu, kuwa huru mamangu, chochote utakachojisikia, utakachotaka, haina shida, wewe niambie tu, au ukimwambia mume wangu hapa, hamna shida.
Asante na nimefurahi sana kwa kuta hivi wanangu, napenda kweli.
Sawa mama. Mponji. Labda ungependa tuwe nini kwa ajili ya mama? Wewe pia unapenda tule nini?
Simuulize yeye au?
Mponji, mimi nimekuuliza wewe kama mume wangu.
Mama usiwe na tatizo, mimi yani ukinipikia ugali na mlenda na kuku wa kukaanga hivi, yani napenda sana mwanangu.
Sawa mama, haina shida, nitakuandalia.
Asante mwanangu.
Kwa mamangu, na utakula Mponji.
Kwani nilichosema yule hakitoshi au?
Kwa hicho kichwa ndio kinakoma kiasi hicho mpaka unakuwa hivyo. Basi sawa mamangu, aishi. Za kufanya babangu. Nenda kapumzike. Sawa. Mimi nikaandae chakula. Sawa mamangu.
Mponji, usisahau kumeza vile vidonge. Ana vidonge vyake huwa akimezaga ndio kidogo anakata siku mbili tatu.
Mama, usijali, atakuwa sawa.
Nashukuru na muomba Mungu apambanie. Mshikamane wanangu, mpendane wanangu, muwe kitu kimoja. Ndio furaha yangu mimi.
Sawa mama, basi nikuache nikaandae chakula.
Hamna shida mwanangu. Nimefurahi sana na naona kabisa nafsi yako imefurahi mwanangu. Nashukuru sana.
Sawa, kuwa huru mama, sawa?
Asante, nimefurahi sana.
Bye.
Asante Mungu wewe. Kwa kuwakutanisha hawa watu, namshukuru Mungu. Mponji,
Ndio.
unanionyesha picha gani?
Kitu gani tena mama?
Inakuwaje mnaishi namna hiyo huku umemkasirikia mwenzio? Wewe unakuwa huna raha na mwenzio naye hana raha. Tatizo nini?
Mimi nina furaha na yeye ana furaha mama.
Mponji, kwa maana hiyo ulikuwa umekubali ili mradi tu niridhishe mimi, si ndio? Kwa sababu mimi nilitegemea nikija hapa kwenu nitawakuta wote mmefurahi. Matokeo yake mwenzio amefurahi, wewe hujafurahi. Unaonekana kabisa ulikuwa unanifanya mimi yani ili mradi tu nilizike, si ndio? Si ungeniacha nijifie. Saizi ningekuwa nimeshakaribia kuoza hivi. Mponji, umenielewa eh? Bado njia ziko nyeupe. Njia bado ziko nyeupe kama utataka kurudi kwako ulipokuwa, na kama mimi niende nikajifie huko, hamna shida, sawa eh? Umenielewa? Sio eti maisha ya namna hiyo, eti mnaishi ndani ya nyumba, hata kwanza yeye mwenyewe kajisikia vibaya. Ilitakiwa na wewe unikaribishe, mamako ndo nimefika leo unanikaribisha vizuri, na yeye ananikaribisha, lakini yeye ndo anaongea kila kitu. Nisikilize Mponji kwa makini. Nisikilize kwa makini. Sitaki kuliona hili tena linajirudia. Sihitaji kuliona tena hili linajirudia. Kama haiwezekani, mimi niondoke zangu, nijue mwenyewe pa kwenda. Kama kujifia kama nini, nijue mwenyewe, na wewe ujue mwenyewe pa kwenda wapi. Tumeelewana eh? Sina mjadala kwa hilo. Za asubuhi.
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama.
Mmeamkaje?
Tunashukuru tumeamka salama, sijui wewe mama.
Mimi nimeamka salama, sijui mnaendeleaje?
Salama.
Ngoja mimi nikuache, naona nimekuingilia kwenye utaratibu. Tutaongea baadaye mwanangu.
Samahani mama. Tunaweza kuongea kidogo?
Hamna shida, ongea mwanangu.
Mama. Yaani nimefikiria mpaka sielewi mamangu. Unajua Mponji toka amekuja kuanza kuishi na mimi hapa, alikuwa hataki kulala chumbani. Alikuwa analala sebuleni, lakini toka wewe jana umefika ndo akakubali kuja kulala chumbani, lakini bado hataki kulala kwenye kitanda pamoja na mimi. Analala chini. Kwa mama anakuwa sielewi kwa nini Mponji anakuwa hivyo.
Sijui atakuwa na tatizo gani, ila kwa sababu yule mwanamke pia Mage, pia yule mwanamke hayuko vizuri.
Ni mchawi yule mwanamke. Umenielewa? Kwa maana hiyo sasa mizali tumelianzisha mimi na wewe tulimalize. Hilo la kwanza. Lakini mwanangu, nawe jitahidi uwe unanyumbulika.
Mama, yani huwezi amini mama. Yani Mponji nambembeleza kwa kila kitu. Yani najitahidi mama kuwa naye karibu Mponji, lakini atakuonyesha ni kidogo tu, yani kidogo tu kama yupo pamoja na wewe kwa wakati huo, yani kidogo tu. Yani muda huo anabadilika. Yani najitahidi sana mamangu, lakini mpaka nakuta sielewi kuna kitu gani kwake.
Usihofu. Usihofu, atakaa sawa mwanangu, umenielewa? Kwa sababu nikwambie kitu, mimi nakumbuka kule mtaani kwetu kulikuwa na mdada, yeye aliwahi kutoa pesa ya barua ya kwenda kujitambulisha kwao kwa ajili yani ya mume wake. Ikaja akajitolea hadi mahali yeye aolewe na yule mwanaume. Lakini hivi ninavyokuambia sasa hivi kadi yake ya benki ya yule mwanaume anaimiliki yule mwanamke. Kwa hiyo mambo huwa anaenda anabadilika. Wewe vumilia tu, umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa. Nitavumilia yote kwa sababu Mponji nampenda sana.
Usijali mwanangu. Kila kitu kitakaa sawa. Ila labda kuhusu ile swala la nani? La tiles ile sijui nimefikia wapi.
Aha. Mama, usijali. Hilo swala yani kuanzia sasa hivi nalishughulikia. Kwa sababu mamangu umenipambania. Yaani tumeanza wote mpaka tulipofikia hujaniacha hata hatua moja. Kuona hili swala sasa hivi mama, nalihangaikia mwenyewe. Kesho tunaenda kuibomoa ile nyumba.
Yaani unaenda kubomoa?
Ndio, ili tuanze upya kuanzia chini, nyumba iwe nzuri ya kisasa.
Kwa hiyo ukibomoa tu na ujenzi unaanza.
Mama, ukikarabati pale sijui kuweka tiles, sijui kuweka vitu gani afu unakuwa bado nje ya kuko sawa, haitapendeza. Kwa hiyo mimi kesho naenda kubomoa ile nyumba, tuanze na mwanzo mpaka mwisho. Utakaa hapa mpaka atapomalizia ile nyumba yako pale iwe nzuri.
Ah, sawa mwanangu.
Sawa mama. Mama, kuna vyombo fulani hapa nataka nivitoe humu, tu tunavitumia. Nikimaliza tu kuvitoa nitakuandalia chai haraka haraka.
Haya, asante, ngoja nikuache.
Haya mama.
Ah, kila la heri.
Haya.
Hivi mama, uko sahihi kweli? Umefikiria mara mbili hiki ambacho unaenda kukifanya mama?
Kwa hiyo hicho ndio ulichonitia?
Mama, nyumba ikabomolewe nyumba mama. Mama, umuoni kama Sofi huyu ni mjanja mjanja humu ndani?
Sasa sikiliza nikwambie. Ile nyumba nilijenga mimi na marehemu babako. Umenielewa? Kwa hiyo mpaka sasa hivi ile nyumba iko chini yangu mimi, sio yako wewe.
Mama, shida yangu mimi hata sio ile nyumba. Yaani hata sio shida yangu kwa sababu mimi nimejizatiti kutafuta vya kwangu na kuanzia wewe mama yangu. Ile nyumba ikibomolewa, isipojengwa mama, mimi kwenye hili hapana. Sitaki Sofi afanye hivyo mama.
Sijui unielewi.
Mtu mwenyewe unamuona mama huyu ni kondoo tu ndongozi yake, ila ni chui ndani mama. Usimwone hivi mama, mimi na uwezo wa kumsoma mtu huyu, sio mtu mama. Mama, ile nyumba mimi sishauri kabisa ikabomolewe mama. Huyu Sofi mama, nje tu ni kondoo ni chui aliyevaa ngozi ya kondoo. Huyu mama atakuja kutubadilikia hapa.
Atubadilikie nini tokea saa hizo tulivyoanza kuishi naye? Mbona hajabadilika? Sofi ana matatizo lakini ya kibinadamu ambayo yanarekebishika. Umeona? Ila wewe ndio uelewi elewi.
Mama, mimi kule nimeshahamisha vitu. Na hapa sina mchongo wowote. Anapobomoa ile nyumba tunaenda kukimbilia wapi mama tukifukuzwa?
Kwa hiyo wewe ndio unanionea huruma?
Unaniona huruma eh? Hebu sikiliza, hebu niambie kitu muhimu ambacho kingine umenitia zaidi ya hicho.
Mama, hebu waza hata kidogo basi. Ile nyumba ikibomolewa, itajengwa lini? Na hapa ikiharibika tunaenda kukaa wapi mama?
Nyumba ile inabomolewa kesho na kesho kutwa anaanza ujenzi.
Ndio alivyokuambia hivyo?
Ndio.
Na unamwamini mama? Mama, huyu kama angekuwa mtu wa kufanya hivyo angeshafanya tu mama. Embu kwenye hili tuelewane mama. Hebu rudisha fahamu zako.
Ah. Kwa hiyo mimi sina ufahamu. Sasa sikiza nikwambie. Hii nyumba inaenda kubomolewa na inaanza kujengwa hivi karibuni. Kesho kutwa tu inaanza kujengwa. Wewe usinipande kichwani. Umenielewa? Usinipande kichwani. Ile nyumba ni ya kwangu. Wewe utarithi baada ya mimi kufa. Umenielewa? Baada ya mimi kufa wewe ndio utatakiwa kurithi ile nyumba. Lakini sio unipangie mimi eti oh, sijui wewe una nini. Wewe tokea kipindi hicho, tokea kipindi hicho wewe unatafuta kazi na kazi yenyewe ukipata siku mbili tu unaacha. Alafu bado tunaendelea kwa tu nani mafukara mafukara. Naendelea kuishi kwenye nyumba kama ile mimi. Wewe Mponji, Mponji.
Mama, mimi nimekubali kukaa na Sophie na atafurahi. Niko tayari kwa hilo. Naomba ile nyumba tu isibomolewe. Na kuomba nisubiri mimi mpaka mambo yangu atakapokaa vizuri mama, tutaibomoa, nitaibomoa mimi, nitaijenga mimi. Na kuomba hilo tu mama yangu.
Mponji sijui vipi wewe. Ina maana unielewi? Ile nyumba inaenda kubomolewa. Ah. Mponji sikiliza. Mponji usinichanganye, umesikia? Ile nyumba inaenda kubomolewa. Mimi mwenyewe si ndio nimetoa amri. Mimi mwenyewe si ndio nimetoa amri. Ile si nyumba yangu mimi. Ah.
Mama.
Ah.
Mama. Hey, mama. Ha. Hey.
Unajua nini baby?
Niambie.
Baby, leo nimefurahi sana, nimepata muda mwingi wa kutumia na wewe. Mimi ndo napendaga iwe hivi siku zote.
Sawa, nimefurahi pia.
Kweli?
Ndio.
Ah, nafurahi kama umefurahi. Vipi kazini kwenu lini unachukua likizo?
Likizo nahisi mwezi ujao nitapata likizo.
Mwezi ujao. Tunaweza tukatumia likizo kusafiri kwenda sehemu wote.
Nitafurahi sana.
Sawa, mimi naona bora nikuache kwa sababu muda ushaenda na wewe nyumbani.
Sawa, lakini James.
No.
Nilikuwa natamani ukanitambulishe kwenu wazazi wako wanifahamu.
Nyumbani. Wow. Hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakitaka kwako. Na ndio maana kama unakumbuka nilikuwa nalia sana nikuoe. Naona saizi njiwa anakuja mwenyewe bandani. Nimelipokea na nalifanyia kazi. Pia nina furaha sana kama umeanza kufikiria hivyo. Okay, mimi naomba nikuage.
Sawa.
Hadi. Bado zawadi yangu moja. Kiss. Okay, mimi naenda.
Na bye.
Nakupigia.
Sawa.
Mage mdogo wangu ataolewa na Mponji. Yaani iwe siwe, mvua jua, niko na Mage. Yote naifanya umbea yote nahangaika kwenye majani mpaka nijue yule kaka ni nani yake Sophie. Nimetoa upumbavu mimi. Na mimi simtaki, mimi simpendi toka zamani. Hiyo yote nakupambania Mage mdogo wangu. Ukirudi huko Marekani huko, haki ya Mungu nasema Mponji anakuoa Mage. Mimi ndo Sandra. Mpaka nitampata tu yule kaka. Nitakutana naye tu. Ngoja niwahi. Kama namuona kule. Ngoja nimpitie shortcut hapa, nipite denge hapa. Nishamuona yule kule yule. Ngoja nimpitie hapa. Shortcut hapa. Nimkimbilie nikamuone. Kaka samahani.
Naam.
Hivi yule dada nilikuwa naye pale nani yako?
Sophie.
Sophie, unamfahamu?
Ndio, mpenzi wangu.
Eh?
Mpenzi wangu, vipi mbona unashangaa dada?
Mpenzi wako?
Ndio, mbona unashangaa dada, kuna nini?
We kaka wewe. Wewe hujui kama Sophie ni mke wa mtu?
Mke wa mtu? Umesemaje?
Sophie ni mke wa mtu.
Tangu lini?
Sophie ni mke wa mtu. Tena amemchukulia mpenzi wa rafiki yake Mage. Si unaelewa? Mage ameshindwa kusurvive. Ameamua aende mbali kutokana na maumivu. Maana Sophie alikuwa rafiki yake kindani undani. La Sophie la Mage, la Mage la Sophie. Leo Sophie anamgeuka aende kumchukulia mpenzi wake. Mage ameshindwa kuvumilia. Na ndio maana ameondoka, amemwachia mwanaume. Leo nashangaa namkuta pale amesimama na wewe. Nikasema wewe usinitanie. Ndio hizo kaka nimekukimbilia nikuulize nipate uhakika. Sophie nani yako?
Yaani dada yangu, hapo unapomzungumzia Mage ndo kidogo picha sasa inanijia. Kwa sababu mimi Mage namfahamu, ni shemeji yangu kwa Sophie. Tangu nimerudiana na Sophie nilikuwa naona mabadiliko kwake tofauti na tulivyokuwa mwanzo. Na nilivyokuwa namhusisha Mage labda kutaka kumuuliza, Sophie alikuwa mkali sana, alikuwa hataki kabisa nikutane na Mage. Sasa hizi ndo naanza kuelewa kwa nini.
Sasa nikwambie kakaangu, Mage na Sophie ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwanza Mage ana hofu ya Mungu. Nadhani mwenyewe unamuona. Mpole, mstaarabu, apendagi mambo ya sharishari. Mimi ndo nilikuwaga kama dada yake. Akiumizwa huko anakuja kwangu, mimi namshauri. Mwisho wa siku kashindwa kuvumilia kaondoka zake.
Dada, yani katika kuzunguka kwangu sijawahi kukutana na mwanamke kama Mage kiukweli. Kwa sababu nilishamfuata Mage, mimi nilikuwa nahisi mapema sana kuna kitu hakipo sawa kwa Sophie na katika mahusiano yetu. Nilimfuata Mage nikamuuliza, ila Mage alimuongelea Sophie kwa uzuri sana kiasi kwamba sikujua kama kuna ugomvi unaendelea. Ila sasa hizi unavyoongea tunaanza kupata picha, naanza kuconnect matukio. Yaani Sophie, sikuzani.
Kwa kangu nachokushauri mimi, Sophie sio mwanamke. Tena sio mwanamke kabisa. Sophie ni shetani, jini tena la mguu mmoja. Okay, sawa kakangu. Mimi ndio nilivyokuwa kule nikasema ngoja nikukimbilie nije nikwambie. Mimi kwa jina naitwa Sandra. Sio mwenzangu naitwa nani?
Mimi nashukuru kwanza kwa taarifa. Kwa jina naitwa James. Ila nakuahidi kitu kimoja.
Oh.
Sophie ndamfanya kitu kibaya ambacho hajawahi kukiona. Yaani kwa kunichezea hivi kama mtoto, bora asingekubali turudiane.